Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi Unaikumbuka Sauti Yangu. Tulipoishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo Derrick alikubali kutoroka na kukiri kwamba ndio, nipo tayari kutoroka sasa. Tunafanyaje hapa? Adam akawa anamtizama Derrick na kumwambia kwamba kuna wawili kufa ama kupona. Sasa nisikilize kwa makini kile nitakachokuambia. Adam alimwambia Derrick na askari mmoja akasema, hawa hapa wanataka kutoroka hawa. Akaseti bunduki yake na kuachia risasi. Naam, nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 5 nitakujuza. Mtunzi ni Moki Shine. Kupitia nambari 0621 302 436 unaweza kuwasiliana na Bwana Moki Shine. Lakini kupitia 0677062012 unaweza kutupata hapa Simulizi Mix Entertainment, na mimi nikiwa director ON kutokea hapa. Lakini pia simulizi unaipata mwendelezo wake kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, kwa sababu kama unaipata sehemu hii ndani ya YouTube channel, ndani ya SMX app iko mpaka mwisho kabisa. Kilichoendelea twende pamoja ndani ya sehemu ya 5 tuweze kukijua. Kilisikika kicheko cha askari wa magereza baada ya kupiga risasi hewani. Alikuwa anatania tu na kuwafanya wafungwa kuwa na hofu kweli kweli. Derrick aliogopa na kubaki anatetemeka. Alijua ni yeye tu amepigwa risasi. Alimeza mate kwa hofu akiwa anatetemeka na kumuita Adam. Weka mkubwa, uko salama? Ile risasi haijakupiga? Adam akamwambia, dogo embo acha uoga. Huyu askari yupo mbali sana na alikuwa anawatisha tu wafungwa ili tuogope tu, na ndio maana anapiga risasi hewani. Derrick hapo ndipo akarudisha mapigo ya moyo wake na kujisemea, nilijisi kukosa pumzi, kumbe mlio wa risasi unashtua eh? Adam akamwambia, sasa huo mlio wa risasi ndio nakupa mbinu za kutoroka. Unaposikia mlio wa risasi kimbia na elekea hatua tatu upepo unakotoka. Derrick akauliza, kwa nini nifanye hivyo? Adam akiwa na lima akamwambia, unapokanyaga hatua tatu kwa mstari unaokimbia risasi lazima itengeneze upinde. Yaani risasi inapokuja ikiwa mbali haitakuja imenyoka, itakuja kwa mfumo wa upinde. Sasa ukikimbia hatua tatu ukisikia mlio wa risasi lazima hiyo risasi kukose. Pia ukiwa unatoroka usisikilize kelele za mtu ama kelele za milio ya risasi. Kimbia na usiangalie pembeni ama kugeuka. Derrick alitazama eneo lile la mkonge kisha akasema, mbona kweupe hivi, tutatoroka vipi? Adam akamwambia, saa 7 mchana ndo muda mzuri wa kutoroka. Mimi nitakukatia mnyororo wako halafu na mimi nitakimbia na wewe, ila mie nitakimbia kuwazuga tu polisi ili wasikukamate. Derrick akauliza, utawazuga vipi? Adam akamwambia, dogo, katika wafungwa 40 ikifika saa 7 kuna wafungwa 20 wanatakiwa kutoroka na wewe ni mmoja wapo. Kutokana na wingi wa askari basi tutafanya kuwapoteza. Mie ni mtaalamu wa kutumia bunduki, kwa hiyo nitawasaidia ninyi kutoroka. Kweli nyakati za mchana askari walishachoka kuwasimamia wafungwa na ndio muda ule wa kutoroka ukawa umewadia. Adam akamwambia Derrick, ukiona naanza kupigana na Chedo mfungwa mwenzetu, jiandae kukimbia. Kweli saa 7 wakiwa shambani, Adam alimfuata Chedo na kumpiga ngumi. Chedo akanyanyua jembe ampige Adamu, akashikana. Hapo askari mmoja akapiga risasi juu. Adam na Chedo hawakuachiana. Askari watatu wakaenda kuamua ule ugomvi. Hapo ndipo walipojichanganya. Chedo alimkaba askari mmoja akamnyang'anya bunduki na Adam akafanikiwa kuchukua bunduki. Kwanza Adam alimtizama Derrick akapiga mnyororo risasi ambao ulikuwa mguuni. Askari akataka kuchukua bastora akamuwasha risasi ya bega. Hapo wafungwa 20 wakaanza kutoroka. Chedo na Adamu wanafanya majibizano na askari wengine wenye bunduki. Wakati huo Derrick alikuwa alishaanza kukimbia warau kuokoa maisha yake. Milio ya risasi ilishamiri shambani. Unaona bwana. Baadhi ya wafungwa walizidi kupigwa risasi na kudondoka ambao walikuwa wanatoroka. Derrick akiwa na kipisi cha nyororo mguuni alizidi kukimbia kwa kasi huku Adam akiwa yuko nyuma yake akiwa anawashambulia askari kwa risasi. Waliweza kufika kwenye korongo ambako chini kabisa kuna mto. Derrick aliogopa kuvuka ikabidi ageuke nyuma. Alishuhudia Adam akitandikwa risasi ya mgongoni. Adam akajaribu kujitetea akapigwa risasi ya kichwa. Derrick anatamani jisalimishe kwa polisi maana hana sehemu ya kukimbilia. Mbele yake kuna mto mrefu wenye mawe, akiruka ni kwamba atafia huko. Adam alipaza sauti, "We Derrick, ruka kwenye huo mto ukamweleze mke wangu nimekufa." Adam aliongea vile akadondoka kama gunia Derek kuangaza macho wafungwa wenzake ambao walikuwa wanatoroka kwa pamoja tayari wameshakamatwa. Derek akiwa anajishauri aruke ama ajisalimishe, lakini kuna askari mmoja akamnyoshea bunduki akafyatua risasi. Derek kusikia vile akaruka kwenye bonde puu. Huko chini alidondokea kwenye mto na ulikuwa na maji mengi kweli kweli. Derek akazama ndani na kuanza kupiga mbizi. Askari walifika na kuzunguka eneo la mto lakini hawakumuona Derek. Tayari alishatokea upande wa pili. Derek alizidi kukimbia kwa kasi mno akiwa anapita kwenye ukingo wa ule mto. Alifanikiwa kuwakimbia askari. Wakati wa askari wengine walikuwa wamejeruhiwa, wengine walikuwa wameshikilia wafungwa wengine. Huo ndio ukawa upenyo mzuri wa Derek. Alizidi kutokomea zaidi. Mpaka majira ya usiku Derek alikuwa akikimbia tu, hajui ni wapi, ni mashariki wala magharibi. Jua likazama, anasikia njaa pamoja na kiu. Alifika eneo moja lenye miamba akaanza kuteleza. Akaanza kusereleka kwenye korongo na kwa bahati mbaya akapigiza kichwa kwenye jiwe kubwa maeneo ya kichogoni, na pale pale kikapasuka kichwa, damu nyingi ikaanza kumtoka. Kitendo cha kujigonga kichwa kwenye jiwe, tukio la zamani la kifo cha mamake Adamu ndo likawa linamjia. Kumbukumbu zikaanza kurejea. Akakumbuka jinsi alivyovuta kile chuma na kusababisha vyuma kuporomoka. Sura ya mamake Adamu ikamjia Derek, akaanza kuita mama, mama. Akakumbuka alipokuwa na miaka 3 baada ya kifo cha mamake mzazi kufariki. Mama Adamu alimlea. Akakumbuka siku moja huyo mama alikuwa anakufa. Derek alitoka na kidani akamvarisha na kumwambia, mama yangu uliniambia ameenda safari kutibiwa, koo lake lilikuwa limekatwa na kuchomwa na kisu. Basi kuanzia sasa wewe ni mama yangu na uvae hiki kidani, ukivaa kidani cha mamangu. Mama Adamu akamwambia, asante mwanangu, kwa nini umenipa hichi kidani cha mamako? Derek akamjibu, kwa sababu ukiniachaga waga unawahi kurudi. Mama yangu toka ameniacha hajarudi tena. Kwa hiyo wewe ni mama yangu. Zote kumbukumbu zilimrejea Derek, ana hali mbaya, damu zinazidi kumvuja na yupo porini tena nyakati za usiku. Derek alijikaza na kuinuka, akasikia sauti za mtu akiongea. Derek akasema, jamani, msaada, msaada. Kuna wawindaji walisikia sauti wakasimama, mmoja akisema, oya, hebu tukimbie, sije kwani askari wa maliasili hawa. Mwindaji mwingine akamwambia, ingekuwa ni askari tungekuwa tushashambuliwa na risasi, labda tu ni mwindaji mwingine huyo. Walisogea sehemu walikosikia sauti, wakamulika tochi na kumwona Derek ametapakaa damu. Mmoja wao akauliza, wewe ni nani? Derek kabla hajajibu alidondoka chini na kupoteza fahamu. Waliweza kumchukua na kwenda naye nyumbani. Walianza kumpa matibabu. Mwindaji mmoja akasema, sikia Juma, huyu anatufia hapa, tumpeleke hospitali hivyo na hali hadi kumpeleka Tanga mjini inachukua masaa 4 ama 5 hivi. Si anatufia njiani huyo? Sasa tunafanyaje Juma? Akauliza. Twende tumpeleke kwa mzee Masola pale, ataweza kumsaidia, maana mzee Masola ni mtaalamu wa tiba. Alafu nasikia binti yake anasoma mjini, sijui ndo karudi. Hebu twende tukamuone. Walimbeba Derek akiwa hajitambui, kisha wakampeleka kwa mzee Masola. Walifika na kufunguliwa mlango, wakaingia ndani. Mzee akauliza, mmeniletea swala manyama gani? Mzee Masola akainuka na kisu akijua kwamba wawindaji wamekuja na kitoweo. Mbona giza? We Mariam, hebu lete kibatari hapo. Mariam alikuwa yupo kwenye chumba chake, maana nyumba za kijijini ni ndogo sana. Mariam akachukua kibatari tena akafunga kitenge rubega. Juma na wenzake walipomwona Mariam kwa weupe aliyokuwa amejaliwa, shape alivyokuwa anatembea kwa mwangaza wa kibatari, wakajikuta wanamtamani. Mariam alifikisha kibatari akaweka kwenye kigoda, alivyotazama akaogopa. Kuuliza, jamani, kafanyaje huyu? Na ni nani? Mzee Masola akamwambia, jamani, hii kesi huyu mtu ana hali mbaya namna hii na mnaniletea huku mnataka anifie hapa. Siwezi kumtibu mtu na simjui mimi. Mzee Masola akawatizama wakina Juma akawauliza, mmemtoa wapi huyu mtu? Kabla hawajajibu, Mariam akadakia na kusema, baba, ni hatari mtu. Kwanza ni mfungwa amevaa nguo za gerezani. Niwaambie tu kwamba mkikamatwa na askari na huyu mtu lazima jela itawahusu. Bora mwacheni tu kama alivyo. Mzee Masola akamtizama sana Derek kisha akasema, haya Juma na wenzako, embo tokeni, nitamtibu tu. Juma hawakutaka kuuliza maswali, walisema sawa mzee Masola, itakavyokuwa tutujuza. Mzee Masola akawajibu, sawa, haina shida. Mariam akamuuliza babake, kwa hiyo unataka kumtibia? Mzee akasema, ukiona mtu ametoroka jela basi jua kwamba kuna sababu, na ufanye iwe siri, usimwambie mtu yote yule. Mariam akajibu, sawa baba.
Mzee Masora akachukua dawa zake za asili na kuanza kumfanyia matibabu kwa binti yake akichemsha maji. Walishirikiana kwa pamoja na ndipo mama yake Mariam naye akajumuika kumtibia Derrick. Hadi nyakati za saa 8 usiku Derrick alikohoa. Mzee Masora kusikia akamulika na kibatali akakuta Derrick amefumbua macho. Derrick aliinuka na kuuliza kwamba wewe ni nani na nipo wapi hapa? Mzee Masora akamwambia, kama umeamka vizuri, kama si majambazi subiri tukuue. Embu tulia kijana na ulale sasa hivi ni usiku. Derrick akaangaza macho yake akakuta amelala sebuleni kuangalia kijumba cha ajabu ajabu tu, na ndipo akakumbuka mara ya mwisho alidondoka kwenye korongo. Taratibu akaupeleka mkono kichwani na kukuta kuna kitu kama kimewekwa kichwani hivi. Mzee Masora akamwambia, we kijana, hebu tulia hadi asubuhi nitakuangalia afya yako, sawa? Derrick akawa mpole, lakini Mzee Masora akasema, kama umeamka nitajie tu jina lako ili nijue kwamba nimelala na nani hapa kwenye nyumba yangu. Derrick akasikia tumbo linaunguruma, bila shaka ni njaa, akamwambia Mzee Masora, naitwa Derrick, naomba uniambie kwamba nimefikaje huku na hapa nipo wapi? Mzee Masora akavuta shuka na kuanza kukoroma, yaani alivyotajiwa tu jina pale pale akapata usingizi. Derrick akajisemea, sasa huyu mzee si alikuwa macho, mbona anakoroma? Iweje nimetaja tu jina akapata na usingizi hapo hapo? Basi Derrick hakuwa la kufanya, ilibidi alale kwenye matandiko tu aliyokuwa ametandikiwa. Asubuhi panapambazuka, Derrick alikuwa anasikia watu wakizungumza. Jamani, alipata jeraha kubwa sana, mbona amepona? Derrick akainua uso akakuta watu watatu wamepangana, Mzee Masora, Mariam na mama yake Mariam. Akiwa na hofu akauliza, ninyi ni akina nani? Mzee Masora akamwambia, shika bakuli la uji hapa, kunywa, mengine tutaelezana baadaye. Kutokana na njaa aliyokuwa nayo Derrick akara, hakusita, alianza kunywa ule uji. Lakini Mariam akatabasamu na kujisemea moyoni, mbona handsome. Kisha akainuka na kwenda nje, na mara mama akasema, we Mariam, hebu umletee mgonjwa hivyo viazi vitamu eh. Mariamu hakusita, akachukua sahani na kupeleka. Derrick akara akashiba. Mara mama Mariamu akatoka na sanduku dogo akalifungua. Mzee Masora akauliza, unatafuta nini kwenye hilo sanduku la zamani wewe? Mama Mariamu akasema, natafuta picha ya zamani tulipiga Tanga mjini hivi, zamani tulipoenda kujifungua Mariamu. Mzee alicheka na kusema, sasa leo ndo umeikumbuka hiyo picha? Mama akasema, nimeota ndoto ya ajabu sana. Yule mama alitusaidia sio cha ajabu nimemuota. Kanitoa chumbani ananiambia, msaidie mwanangu apone, yuko na matatizo mengi sana, msaidie. Basi kwenye ndoto nikataka kumshika, nikamuuliza mwanao ni nani? Ghafla akapotea. Mariam akainama na kuanza kumsaidia mama yake kupekua pekua hizo picha, kisha akamuuliza mama yake, hiyo ndoto umeota lini? Kwanza ndoto hazinaga ukweli mama. Mara Mariam akasema, wow, hii picha mama unayo jamani eh? Nilivyokuwa mdogo nilikuwa karembo sana eti eh? Si eti mama? Mama akamwambia Mariam, leta hiyo picha. Kuna mwanamama mmoja aliyokuwa maisha yako wewe. Wakiwa wamesimama, Mariam akauliza, ni nani waliokuwa maisha yangu? Mama akamuonesha picha na kumwambia, huyu mama ambaye amemshika huyu mtoto alinisaidia kulipa pesa hospitalini. Na alikuwa yeye amejifungua mtoto wa kiume na alikuwa wodini, alisikia mimi nikilia nikiomba nisaidie kujifungua. Waganga wakasema kwamba mtoto amekaa vibaya na inatakiwa nifanyiwe operation, sikuwa na hela wala baba yako hakuwa na pesa. Huyu mama akiwa na mwanae alisema kwamba jamani, huyo mwanamke asaidiwe tu pesa ajifungue, kila kitu nitalipia mie. Mume wake alikuwa ni tajiri. Basi alivyotamka tu vile nikashangaa wakunga wanakuja upesi, wakati mwanzo walikuwa wakiniruka tu. Upesi walinipasua tumbo. Wewe hapo na bichwa lako hilo ukatolewa ukiwa mzima kabisa. Walilipia pesa zile nilizokaa hospitalini. Tena niliporuhusiwa nikaenda kwa huyu mama. Tulikaa miezi mitatu hadi nikapona. Wakati naondoka kwa huyu mama akanunulia nguo za mtoto na akatupa mchele na akatupa na pesa pia. Mariam akauliza, sasa huyu mama yuko wapi? Si tuende tu siku moja tukamsalimie tu. Lile swali la Mariam lilimfanya mama Mariam kudondosha machozi, akasema, baada ya kukaa miaka 4 tukaja kurudi kutoa shukurani, tukaambiwa kwamba huyo mama alikufaga na mume wake alishaga filisika na hatukujua ni wapi anaishi. Mariam akamkumbatia mama yake na kumwambia, usilie, kama umeota basi bado yuko na wewe. Kwani huyo mume wake alikuwa anaitwa nani? Kabla mama hajajibu, Derrick akainuka na kuichukua ile picha. Alipoitazama tu machozi yakaanza kutiririka. Ilikuwa ni picha ya mama yake akiwa na babake pembeni, mzee Masola pamoja na mkewe akiwa amembeba mtoto mchanga na si mwingine bali ni Mariamu.
Mzee Masola baada ya kuona machozi ya Derek akamuuliza, "We kijana, unalia nini?" Derek akaegemea ukuta na akasema, "Haiwezekani, haiwezekani. Ina maana mnamjua babangu na mamangu?" Mzee Masora akafikiri labda Derek anaigiza ama anajifanyisha tu anawajua. Akaulizwa, "Kwani baba yako anaitwa nani?" Derek akamwambia, "Sijafanikiwa kumzika baba yangu. Nateseka mie. Baba yangu mwili wake umeingia kaburini juzi juzi tu, amejua eti sababu ya kunilita mimi. Tena huko kaburini bado hata mwili wake haujaliwa na udongo. Huyu ni baba yangu Mzee Hussein ndevu mbili." Mzee Masora baada ya kutajiwa hilo jina pale pale akapiga ukunga, mama naye akapiga mayowe. Msiba umeanza upya. Mama Mariam akaanza kuogopa na kurudi nyuma huku akijisemea, "Hapana, hapana, ina maana ndoto ndiyo ota ya huyo mama anasema kwamba nimsaidie mwanae ndo huyu." Mama akatikisa kichwa na kusema, haiwezekani. Mara wakasikia watu wakibisha hodi. Mariam akatoka na kuwakaribisha, lakini wakiwa tayari washasogea mlangoni, Mariam aliwatizama akabaki kwenye mshangao baada ya kumwona Juma yupo na askari polisi wakiwa wameshikilia bunduki, tena nyumba ikazungukwa. Askari mkuu akasema, huyu kijana anaitwa Juma amesema kwamba jana usiku alimleta kijana wa kutibiwa hapa na wamemwokota msituni, lakini alikuwa na mavazi ya kifungwa. Ni mhalifu, hivyo tumekuja kumchukua. Wewe afande, wewe afande Lamso, hembu ingia ndani kamata huyo kijana. I say, kila mahali maisha bado magumu sana kwa Derek. Naona bana. Ngoja tuendelee kufuatilia mkasa tuone nini kitakachotokea. Mzee Masola mwenye hekima kubwa, wakati akiwa amesikia watu wakibisha hodi, alichungulia alivyoona askari akamwambia Derek, "Derek, hebu ingia chumbani, askari wanakutafuta." Ile anaingia chumbani ndipo Mariam akatoka na kuwakaribisha. Na mzee Masora akawa amesimama mlangoni, aliwatizama askari kwa haraka, kisha akamtizama kiongozi wa wale askari akamwambia, "Mnisamee sana, sikujua kama ni mfungwa yule kijana, ametoka muda si mrefu na hali yake sio nzuri sana. Hebu fuateni njia hapa, mtamkamata tu, bado hajafika mbali." Maelezo ya mzee Masora askari waliyapokea na kuanza kukimbia kuelekea hiyo njia walipokuwa wameambiwa. Waliacha upenyo na ndipo mzee Masora akarudi ndani. Alimkuta Derek amesimama chumbani akiwa na hofu. Moyo wa Derek unaenda kasi sana. Mama Mariamu yeye alionekana kuchanganyikiwa huku akiambia nafsi yake, lazima nimsaidie huyu kijana, walau nilipe fadhila kwa wazazi wake tu. Mariam alimuuliza mama yake, "Upo salama?" Mama alitikisa kichwa kuashiria kwamba naye yupo salama. Chumbani mzee Marosa alifungua dirisha dogo na kufanya chumba kionekane. Mzee Masora akamwambia Derek, askari ni wengi, hivyo watarudi kukutafuta tu ndani, ila ondoa shaka, hawatakukamata. Mzee akavuta kitanda pembeni, sehemu kulikuwa na mfuniko hivi. Alifungua chini, kulionekana kuna giza. Akachukua kibatari akawasha na kumwambia Derek, hebu shika hichi kibatari, ingia ndani kwenye hilo shimo. Kuna andaki huko chini na hawataweza kukamata. Derek akajisemea moyoni, isije ikawa ndani kuna misukule huko. Akapokea kile kibatari akaingia kwenye ile andaki. Taratibu alizidi kushangaa, ile andaki lilikuwa ni kubwa. Alizama hadi chini akakuta sehemu kama sebule hivi. Akaweka kibatari na kukaa. Palikuwa na vigoda viwili huku buibui zikiwa zimetanda. Derek hakutuliza macho, kila mara alikuwa akishangaa eneo lile. Alitazama kushoto, aliona kasehemu kama kuna mlango hivi. Alisogea na kushika akavuta, kisha akamulika. Derek alishangaa kukuta mahindi mengi yamerundikwa kama kifusi cha mchanga kilichokuwa kimeletwa na maroli 7. Mahindi mengi mno. Derek akarudisha ule mlango kisha akakaa. Huko nje wale askari hawakuchukua muda, walirudi na kumwambia mzee kwamba umetuchezea mchezo gani wewe? Tumemtafuta eneo lote hili na hatujamuona mtu. Na mbwa wetu wananusa hawajapata hata alama. Tunataka tuingie na kwa tuchunguze. Mzee Marosa hakuwa na kipingamizi, aliwaruhusu wakatafute, lakini hawakufanikiwa. Waliondoka. Lile shimo si rahisi mtu kuliona, lipo chini ya uvungu wa kitanda. Ni kwamba ukitizama uvunguni huwezi kuliona hilo shimo. Derek alikaa muda sana chini kwenye hilo andaki, mara akaona mwanga wa tochi ukimulika mle. Derek alisimama. Alipotazama alimwona Mariam akishuka kwenye ngazi akiwa ameshikilia bakuli kubwa. Mariam alimulika Derek na tochi usoni. Derek akakinga macho yake kwa mkono kisha akamwambia, "Usinimulike hivyo, unaniumiza macho yangu wewe." Mariam akatabasamu na kusema, "Inashangaza, una sauti nzuri sana." Derek akashangaa yale maneno ya binti Mariam. Mariam akamwambia, "Utakaa kwenye andaki hadi upone, Kisha akampakulia makande kwenye kibakuli kidogo na kumwambia, kula, usije ukafa na njaa wakati chakula kipo cha kutosha. Deriki macho yake alimtizama sana Mariam, akamuuliza, hili andaki kwa nini mlilichimba? Mariam akakaa karibu na Deriki huku akifunga nywele zake, akamwambia, hili andaki ni la zamani sana, na baba aliniambia kwamba hii nyumba ni ya babu yake hivi. Alichimba miaka ya ukoloni ulivyokuwa umetawala sana nchi yetu. Kwa kuwa zamani wakoloni walikuwa wanawanyanya sana Waafrika na kuwageuza kuwa watumwa, huku wakipola vyakula na kuwafanya Waafrika wawe watumwa tu kwenye mashamba yao, basi babu huyo alitengeneza ile hema akaficha familia yake huku chini. Tena akaweka na chakula na kila kitu, hadi sehemu ya kulala ipo huku. Deriki akashangaa na kuuliza, ipo wapi hiyo sehemu ya kulala? Mariam akamwambia, geuka nyuma yako. Hicho kitambaa hapo kama pazia hivi unachokiona hapo kifungue. Derek aligeuka na kufungua, alishangaa kuona kitanda kimetengenezwa kama bembea za kubarizi ufukweni, tena imefungwa ngozi ya ng'ombe. Derek akashangaa eneo lile. Mara Mariam akatoka nje. Baada ya muda alirudi na kumtupia Derek nguo na kumwambia, nguo hizo hapo, badilisha. Derek akatazama, zilikuwa ni tracksuit. Alivyotazama vizuri akagundua kwamba ni ya bibie Mariam. Bibie Mariam akamwambia, mbona iangalia, hutaki kwani? Hii ilikuwa ni track yangu. Hivyo vaa tu, kwa kuwa upo kwenye andaki hamna mtu atakaye kuona. Na ukimaliza kula unywe dawa hizi hapa, baba amekutengenezea. Kwa heri. Mariam akaaga. Unaenda wapi? Mbona naicho peke yangu? Panatisha ujue. Aliongea Derek huku akiwa amemkodolea macho Mariam. Mariam akacheka na kumwambia, haya, nakusikiliza. Tena alikaa karibu yake. Derek akauliza, hichi kijiji kinaitwaje? Maana nilimuuliza babako hata kunitajia. Mariam akashusha pumzi na kumwambia, hichi kijiji kinaitwa Mkanyageni. Kwa hiyo ukizingua tu tutakukanyaga kweli yani. Haya, niambie, na wewe ilikuwaje hadi ukaenda jela na imekuwaje hadi ukatoroka jela? Deriki alimaliza kula akanywa na dawa za kienyeji alizokuwa ametengenezewa na mzee Masora, kisha akamwambia Mariam, uko tayari nikusimulie? Mariam akavuta kigoda akasogea karibu na Deriki na kumwambia, ndio. Ndio maana yake, anza kunisimulia. Basi Deriki alianza kumsimulia kila kitu. Simulizi yao ilichukua muda mrefu. Mara Derek alishangaa Mariam anamlalia begani. Derek alitizama akakuta mtoto wa kike ameshapitiwa na usingizi muda mrefu tu. Derek alibaki kushangaa na kujisemea, kumbe naongea mwenyewe mtu kashalala kitambo. Tukirudi jijini Dar es Salaam, siku ilikuwa tofauti sana kwa bibi Irifati. Aliamka na uchovu wa safari na alipotazama nje akaona Rahma anafua nguo. Ikabidi amfuate na kumuuliza, Rahma, wewe hujisikii uchovu? Mbona mwili wangu wauma namna hii? Rahma akiwa anakamua nguo akamwambia, mie nina furaha sana kuona wewe ukiwa mzima, hilo tu nafurahi. Pia nguo zako nimezifua, nimekutana na karatasi hiki hapa. Irifati akainama na kuchukua kile kikaratasi akakisoma tena. Baba yako anaitwa Harufani. Kile kikaratasi Rifati alikisoma na kubaki kwenye mawazo sana. Rahma akauliza, kina maana gani hicho karatasi? Rifati machozi yalimdondoka akiwa mnyonge akamwambia, Rahma, nimekaa kwa muda mrefu na mama na hakuwahi kumuongelea baba yangu hata siku moja, wala hata kutaja jina lake. Sijui hata babangu anafananaje yani. Eti siku mama yangu alivyokuwa anaondoka tena bila hata kuniaga, aliniachia ujumbe. Sasa huu si ni mtihani huu? Harufani wapo wangapi dunia hii? Angenionyesha basi hata picha basi ningeweza hata kumtafuta babangu, ila kwa sasa nitamuuliza nani sasa? Nikamwambia babangu anaitwa Harufani ndo atanielewa sasa. Mara Rahma akauliza, inakuwaje baba yako anaitwa Harufani wakati wewe unaitwa Irifati Zuberi? Irifati alikaa chini na kusema, hii siri mama naijua. Nikimpata mama siku moja atanielewesha. Sasa nitampata wapi mama yangu na hata sijui aliko? Rahma alimwambia, pole bana. Kama hatima yako ipo ya kukutana na babako basi utampata tu. Sasa sikia, hebu chukua pesa mezani hapo, alafu toka nje barabarani hapo utaona kuna migahawa mingi mingi tu. Kanunue chapati walau tuweze kufungua kinywa. Rifati akaenda kununua zile chapati, na wakati amesimama akifungua zile chapati eneo lile, Twalibu alikuwa amepaki gari. Kuna mtu alikuwa anamsubiri. Twalibu akiwa anapekua simu yake aligeuza kichwa chake sehemu ya migahawa. Aliweza kumwona binti amesimama akifungiwa chapati na mhudumu. Twalibu hakutilia manani akajisemea, ah, dunia hii watu wako wawili wawili bwana.
Yule binti sijamwona sura ila anafanana sana marehemu Rifati. Hebu niangalie video ya mchezo tuliofanya naye hapa. Twalibu akawasha mziki wa gari, akawa anaangalia video ile. Kutokana na sauti ya mziki kuwa juu, basi vitu vinavyotendeka nje si rahisi kuvisikia, maana vioo vya gari alikuwa amefunga. Kuna mwanamama mmoja mwenye pesa yake na watu wote wanamjua. Aliita, "We mke wa Fredi, kwa kuwa mie na mume wako Fredi tumefanya mambo mengi na amenisaidia sana nikazidi kuwa tajiri. Japo ni ajabu mwanamke wa tajiri kula vyakula vya mantilia sehemu zenye vumbi kama hizi. Hebu naomba vitumbua. Sijui kama mwanangu atavipenda. Asipovipenda basi atampelekea bibi yake akale, kwa maana yule katoka kijijini." Mke wa Fredi akainuka na kupokea ile pesa ya huyo mwanamke. Kutokana na mazungumzo aliyoyaongea huyo mwanamke tajiri, wakati huo Rifati alikuwa amesimama akisubiri chenji. Yule mwanamke akasimama pale pale na alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Hadija. Rifati akiwa anamwangalia Hadija tajiri mwanamke akachukua kitambaa akaziba pua, akamuuliza mke wa Fredi, "Hapa mbona pananuka moshi sana? Au ni nguo za huyu binti?" Mke wa Fredi akasema, "Hapana, labda ni lile jiko la mkaa lile." Hadija akamtizama Rifati akamwambia, "Oh, binti wa kimaskini bwana. Nisamee nimekuzalilisha Nikajua nguo zako ndo zinanuka moshi. Kwa kuwa nimekuzalilisha, embu shika hizi hapa pesa." Hadija akatoa 20,000 akamwambia, "We binti chukua, maana nimekuzalilisha, hivyo shika pesa unisamehe." Rifati akashangaa akamwambia, "Hapana, upo sahihi, nguo zangu zinanuka moshi, nilikuwa nachoma takataka, ila asante kwa ofa yako." Rifati akajibu vile hakuzichukua zile pesa, alipokea chenji yake na kuondoka hapo. Rifati hajui chochote kuwa huyo ni mtu aliyemuua mama yake, wakati Hadija anajua mke mwenza alishauliwaga pamoja na mtoto. Umeona bana. Hadija akamwambia, "We mke wa Fredi, huyu binti anakataa hela, sijui katoka saidi gani huyo. Hebu wewe chukue." Mke wa Fredi akazipokea zile pesa kisha akaondoka na kwenda sehemu Twalibu alikuwa amepaki gari. Aliingia kisha Twalibu akamwambia, "Mama, mbona umechelewa sana? Tunachelewa ofisini eti." Hadija akiwa anafunga mkanda akamwambia mwanae, "Nitachelewa wapi wakati mie ndo nasimamia hiyo kampuni? Halafu Twalibu, nikwambie jambo. Ulivyokuwa Tanga babako Arufani ana mpango kurithisha kila kitu yani." Twalibu akasema, "Ndio manake kwa kuwa hana mtoto na mimi ndo mtoto pekee, alafu nikupe habari. Kule Tanga nimemaliza kila kitu. Mzee Ndevu Mbili nimemuua na kijana wake Derek. Nilimtengenezea kesi nikampeleka jela, naye nilisikia kwamba amejiua." Hadija akafurahi na kumwambia, "Hizo taarifa nilizipata kwa Robert." Twalibu akauliza, "Huyo Robert ni nani?" Hadija akajiweka vizuri kwenye kiti na kumwambia, "Yule babake na Afande Joe ambaye nilikuunganisha naye na ukafanikiwa kuwafutilia kaburi nao viumbe. Sasa mwanangu, kilichobaki huyu mzee akikupa urithi tu tunammaliza." Walifika kwenye jengo kubwa la ghorofa wakapaki gari na kuingia ndani. Lakini nje ya jengo hilo ghorofa kuna wanawake wawili walikuwa wamesimama mbali wanalitazama lile jengo. Mmoja alianza kuongea, "Nusura, haya tizama, yule ndo Hadija. Na kuambia kwamba kapendeza, ana pesa hadi anaumwa yani. Ile rafiki yangu umeniuzi sana yani. Kwa nini umemwacha Rifati wakati umehangaika kumlea? Ukashindwa kumsikiliza kueleze ukweli? Mimi siamini kama huyo mtoto ni kahaba. Na kama ni kahaba basi siku ile alifanya bahati mbaya tu." Nusura aligeuka na kumtizama rafiki yake Martha na kumwambia, "Uko sawa kabisa. Sijui shetani gani alinipitia. Na sikutaka kumwangalia Rifati wangu wala kumsikiliza. Sijui kwa alikuwa anaishi vipi yani." Mama aliyemlea Rifati anaanza kujutia maamuzi yake ya kutokumsikiliza mwanae. Huku Rifati alirejea nyumbani na kumkuta Raima akiwa alishaandaa chai. Basi walijumuika kwa pamoja. Raima akamuuliza rafiki yake, "Vipi, mbona huna raha?" Rifati akamwambia, "Raima, unajua nimekutana na mwanamke mmoja hivi sijui ni tajiri, kaniambia kwamba ananuka moshi. Yaani kanikera vibaya yani. Na kibaya zaidi eti ananipa pesa, kanizalilisha mbele za watu, kaniambia eti mimi mchafu. Hebu niambie Raima, kama ni wewe mtu akuzalilisha alafu akupe pesa utazichukua?" Raima akamjibu, "Nisingechukua. Vipi umechukua?" Rifati akamjibu, "Sijazichukua bana." Wakiwa wanaendelea kunywa chai, simu ya Raima ikaita. Akaitazama na kuona jina Dalali. Raima akatabasamu na kusema, "Yaani Dalali kama kajua vile. Sikia Rifati, naongea na Dalali huyu hapa. Dalali alinitafutiaga kazi kwenye kampuni moja hivi kubwa inaitwa QB. Hii kampuni inahusika na mambo mengi tu. Kwa kuwa wewe umepitia kwenye wakati mgumu sana, unatakiwa ujichanganye ni kutafutia tu kazi eh?
Ukishaanza kufanya kazi utasahau kila kitu. Vipi, uko tayari? Irifati akamjibu, ndio, nipo tayari. Unahisi kwamba nisipofanya vile nitaishi vipi mimi hapa mjini? Rahma akatabasamu na kupokea ile simu ya dalali. Halo dalali. Upande wa pili dalali akasema, Rahma, yule mkurugenzi wa kampuni ya Cube unapofanyia kazi basi amenipa kazi nimtafutie mdada mzuri mwaminifu wa kazi na kazi yake ni kufanya usafi tu. Rahma kabla hajamjibu yule dalali akatabasamu na kumwambia, yupo tena rafiki yangu kabisa na kaa naye hapa chumba kimoja. Dalali akamwambia, basi sawa, kesho tuende kazini kwenye hiyo kampuni. Rahma akamjibu, ndio. Dalali akamwambia, basi uje naye, hakikisha kwamba anapendeza maana anakuja kuanza kazi rasmi. Rahma akajibu, usijali. Basi Rahma akamweleza Irifati alishapata kazi tena kwenye kampuni moja. Rahma akamwambia, wewe Irifati una nyota nzuri sana wewe. Yaani unafika tu jana na kazi unapata. Hii inanipa furaha sana kuona kipepeo wangu anakuwa karibu kabisa na warake. Basi wakafurahi kwa pamoja. Walimaliza kunywa chai na Rahma akamchukua Irifati akampeleka saruni akasukwa na kupambwa vilivyo. Walivyomaliza saruni walimpitisha kwenye maduka ya nguo, akamnunulia nguo mpya, kisha akamwambia kesho jiandae kwenda kazini, sahau kila kitu, uanze maisha mapya. Siku mpya iliwadia. Irifati mtoto wa kike amependeza ni baraa. Dalali alivyomuona kwanza jicho likamtoka na kumwambia Rahma, rafiki yako mzuri. Rahma akamwambia acha hizo bana, twende sasa. Akakutana na mkurugenzi, si umesema kwamba oda imetoka kwa mkurugenzi na si kwa manager? Dalali akajibu ndio, mkurugenzi mwenyewe ndo kaniambia hivyo. Waliingia kwenye lifti, moyo wa Irifati unaenda mbio, ni mara yake ya kwanza kupanda lifti. Hakika alifurahi. Wanafika kwenye floor ya 4, walikuta mkurugenzi amesimama na Twaribu na pembeni yupo Amina, adui wa Irifati. Naye ilikuwa ni siku yake ya kwanza anaenda kupatiwa kazi kwenye hiyo kampuni. Irifati kutizama vizuri akamwona Twaribu. Mara dalali akamwambia, jamani, yule mzee anayeongea na yule kijana ndo mkurugenzi mwenyewe. Sasa inabidi tukakae pale pale tumsubiri amalize maongezi yake alafu nitawapeleka. Irifati anataka kupiga hatua, anaparabiana na mama yake Twaribu anaitwa Khadija. Kiatu cha Irifati kinamtoka kwenye mguu, kutizama nguo yake nyeupe imechafuriwa na juisi, maana Khadija alikuwa ameshikilia juisi. Irifati anainua kichwa chake aombe msamaha, anashangaa kupokea kibao kizito kweli kweli. Hajatulia vizuri, anapigwa kibao kingine na anayempiga alikuwa ni Hadija bwana. Watu wote wanageuka. Twaribu akauliza, mama kafanyaje, mbona mpiga? Amina yupo, baba yake na Arfati ambaye ni mkurugenzi yupo, Twaribu yupo, alafu Hadija anampiga sana Irifati. Aisee, noma kweli kweli. Bosi mtoto ndo kaingia hapa, namuongelea Irifati kaja katika kampuni ya baba yake. Sasa hebu tucheki mchezo unaochezwa hapo mpaka mali zote zinarudi mikononi mwa Irifati, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo mmiliki halali wa hizi mali zote, ingawaje Hadija anamuwasha kibao. Wakati mambo yamekaa hivyo kama unavyoona. Lakini pia Derek pia kule aliko nadhani akipona safari yake itakuwa ni kuja Dar es Salaam, kwa sababu Adamu amepoteza maisha ili atoroke na afike kwa mke wake na pia aweze kumwangalia mke wa Adamu, kwa sababu ndo jambo aliloagizwa. Lakini kule chini ya Andaki yuko na Mariam. Mambo yataisheje kule bwana? Mariam mwenyewe kashaanza kummezea mate, lakini tunajua Irifati wake bado yupo, hata usichana wake aliutoa kwa ajili yake. Tukutane sehemu ya 6 ya simulizi. Unaikumbuka sauti yangu wewe? Nani aikumbuke sauti ya nani? Twende pamoja mpaka mwisho kabisa, sehemu ya 15 ya simulizi nzuri. Unaikumbuka sauti yangu? Chao.